Tumebaki na masaa 24 tu kabla ya mwezi wa damu kuandama. Kazi nzuri sana kijana, lakini na ujumbe wako.
Ni ujumbe gani?
Tumebaki na masaa 24 tu kabla ya mwezi wa damu kuandama. Wakuu wanahitaji wapatie sadaka ya binti Bikira.
Ina maana hii damu naomwaga haitoshi, mpaka tena nimwage damu ya binti Bikira. Hamuoni kama mnitendei haki?
Hiyo damu unayomwaga ni kwa sababu uongezewe nguvu za kuweza kupambana na Nyarua, lakini damu ya binti Bikira ni kwa ajili ya mwandamo wa mwezi wa damu.
Nisikilize wewe, nayatambua vizuri sana majukumu yangu. Kwa sasa napambana kwa ajili ya kuwarudisha wale waliotoroka kwenye chumba cha siri na sio kuleta damu ya binti Bikira. Mbona mnanipa majukumu ambayo yako nje ya uwezo wangu kwa sasa? Nipambane na vitu vingapi? Niwarudishe waliotoroka au nilete damu ya binti Bikira?
Hilo ni juu yako, cha kufanya ni kutekeleza majukumu yako.
Saa 9. Huyu atakuwa yuko wapi? Anapata hofu. Wewe, hebu ngoja kwanza. Umetoka wapi na unakwenda wapi? Mbona sikuelewi? Nijibu basi, umetoka wapi na unaenda wapi na hilo begi?
Naenda kazini. Kuna dharura imejitokeza mara moja.
Kazini? Saa 9. Hivi unanichukuliaje mwanaume wewe? Yaani tangu umepata hiyo kazi, kila kitu kimebadilika humu ndani. HK, niambie. Au kuna kitu unanificha?
Nisikilize kwa makini. Nimeshakwambia kuna dharura kidogo ya kikazi. Inanipaswa nifike kwa muda huu. Unapoendelea kupiga kelele, unanichanganya. Akili yako haiko sawa. Nimevurugika hapa nilipo. Nakuomba niondoke kwa heshima yako. Sitaki malumbano.
Hata kama mimi ni mke wako, unapaswa kuniambia kila kitu kinachoendelea. Sasa unapoingia tu na kutoka, mimi sijui kinachoendelea. Nieleweje labda?
Najua ni jinsi gani unavyojisikia, lakini tambua yote haya nayoyafanya ni kwa ajili ya usalama wako mwenyewe. Endapo nikifanya uzembe hata kidogo, unaweza ukapoteza maisha.
Nitapoteza maisha kivipi? HK, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Kwa sasa siko sawa. Kichwa changu kina mambo mengi sana. Nikiendelea kukaa hapa utazidi kunichanganya. Niache niondoke.
Vipi?
Pole, pole sana. Jikaze nitoe sasa.
Taratibu taratibu mwanangu, inauma. Oe.
Oya, jikaze sasa nilitoe. Hii sio sehemu salama hii.
Huyu mwanaume kuna kitu nahisi ananificha, ila hamna shida, nitajua tu.
Uko sawa? Vipi Mariam? Mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Na isitoshe umeacha mlango wazi. Nini kimetokea?
Mume wangu, yani nimeota njozi mbaya sana leo. Nimeota kuna kitu cha ajabu kimenikaba, yaani kinatisha sana, napatwa na wasiwasi, sina amani kabisa, yaani naogopa.
Kumbe unaongelea ndoto. Ndoto ni kitu cha kawaida. Mimi nifikiri labda kuna watu wamekuvamia hapa, wamekukaba. Kumbe unaongelea ndoto. Ndoto hayo ni mambo ya kawaida tu, watu wote wanaota.
Hapana mume wangu, hii ndoto sio ya kawaida kabisa, naogopa, inatisha. Yaani hapana, ni kitu cha ajabu sana mume wangu. Mi bora kesho unipe nauli tu niende nyumbani, siwezi kuvumilia kabisa yani.
Sidhani kama ndoto inaweza ikawa ni chanzo cha wewe kwenda nyumbani. Labda kama kuna tatizo lingine na kupeleka nyumbani. Na kuhusu nauli, kiukweli mimi sasa hivi sina pesa. Hilo nitakudanganya.
Hapana mume wangu, siwezi kuvumilia kabisa hivi vitu, vinanitisha. Ni bora niende nyumbani. Kama huna nauli mimi nitaenda hata kwa mguu, kwa sababu we mwenyewe sikuelewi. Hivi navyoviota na hivyo ulivyoniambia naona vinanichanganya tu. Bora niende nikapumzike.
Sawa, kwa kuwa umezamilia kwenda nyumbani, unaweza kwenda, lakini sidhani kama itakuwa rahisi kama unavyofikiria. Ila naweza kusema kwamba nakutakia safari njema.
Jamani, tangu umefika hapa sijawaelewa. Kila mtu analia, kila mtu analia. Mmepata changamoto gani jamani?
Shangazi, kusema na ukweli, sisi tunapitia wakati mgumu sana. Hadi muda huu tunaongea na wewe, Nasma amepotea kwa mazingira ya kutatanisha na hatujui yuko wapi.
Amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kivipi yani?
Nasma alikuwa anaumwa ugonjwa ambao hata sisi tulikuwa hatuelewi anaumwa nini. Tukakaa na mdogo wangu hapa tukajadiliana tumpeleke kwa mganga. Tena nimpeleka mwenyewe. Ili nafika kwa mganga, mganga nikamuuliza kulikoni. Na mganga alisema kuwa kwamba yule dogo ana ugonjwa mkubwa ambaye na imani hajawahi kuona kwenye maisha yake. Na nikamwambia atusaidie. Mganga alikataa kabisa. Akasema kuwa kwamba hana uwezo wa kumtipisha mdogo wetu. Akanambia muda huo huo mimi niondoke. Tuliporudi sasa, mdogo wangu alikuwepo ndani. Nilimwambia akamtoe tumpe hata uja apunge upepo nje. Ila anaingia ndani hajamkuta.
Jamani, alikuwa hajapona tu Nasma toka kipindi kile.
Ndiyo shangazi, Nasma alikuwa bado hajapona na sasa hivi kapotea, hata hatujui yuko wapi.
Mi mwenyewe mwanangu Robert mpaka sasa hivi sijui yuko wapi, na niliota ndoto mbaya sana juu yake.
Shangazi, ina maana Robert naye amepotea?
Ndiyo, Robert kapotea,
Jamani, hii familia mzee Kinywele imepatwa na nini?
na hili jambo sio la kawaida kabisa. Nahisi kutakuwa kuna ushirikina.
Sasa shangazi, tunafanyaje? Maana mganga ambaye tulikuwa tunamtegemea sisi ndio hivyo ameshindwa, amesema hawezi kumtibu.
Wanangu, kuna kitu kimoja nimewaza tukifanye. Kesho asubuhi inabidi tuende kwa mganga wangu.
Sawa shangazi, kama kuna mganga wako ambao unamwamini, inatakiwa kesho tuende. Au bibi mdogo wangu.
Sawa kaka, itabidi tuende tu maana hadi sasa hivi hatujui Nasma yuko wapi.
Oya, oya Lamba, oya. Vipi mwanangu, mbona night safi?
Oh, vipi dogo? Da, sema mwanangu umenishtua mwanangu.
Oya familia, mbona night sana, bado upo kijiweni au doo limekupiga?
Da. Wadogo leo siko sawa kabisa, yani kuna kitu kinazingua kichwani mwanangu.
Kitu gani hicho bro, au umeatimba?
Wadogo. Unajua mwanangu mimi magetoni na msala mdogo wangu. Oa Bula Boy mpaka sasa hivi hajulikani alipo, yani amepotea kimazingira ambayo sio. Yaani najikuta mimi nimelala maekali kwenye mahindi dogo sumu tunamjua. Yule dogo mimi ananikurupula mashambani, yani hata sielewi. Tumekuja naye mpaka geto. Nikamwambiaje dogo, mimi geto singii. Mazingira ya geto mimi najua Bula Boy mwanangu ametembea. Dogo kazama geto kaleta shati. Hi? Poa, si kipochi mwanangu akaja nacho tena kipochi cha maajabu, kipochi kina mashoti mdogo wangu. Nikamwambia dogo tupa kipochi kimetamsala mwanangu. Dogo kaneta masiala mwanangu. Wewe amini dogo akayayuka pale pale, macho macho mwanangu kindaki ndaki dogo amepotea pale. Mimi nikatimwa mbio yani dakika za mwisho mpaka break ya kwanza kwa Mudiai.
Nikamwambia mwanangu dogo, mwanangu mimi na msala. Dogo akanigea chuma mwanangu, kibomba nimekuja nacho mpaka kijiweni. Niko zangu hapa napiga madili mwanangu. Yaani unavyoona nimelala hapa mwanangu, washikaji wako hapa mwanangu wamebeba abiria. Wamebeba abiria wengi hapo mimi hata sielewi yani. Kuna muda mimi nachanganyikiwa mdogo wangu. Yaani mwanangu dogo bora umekuja mwanangu, tushauriane tunafanyeje?
Da, pole sana mshikaji wangu. Msala huo. Umeshachukua hatua gani? Umetoa taarifa polisi?
Hi, oh dogo. Yaani mimi nenda kituoni mwanangu. Oa mwanangu kule siwezi kwenda mwanangu, nachua kili tungu. Hii mwanangu chuma yenyewe natafuta kituoni mwanangu.
Sasa bro, kama unaogopa polisi, sasa tunafanyaje?
Jamani, habari zenu?
Oa mimi masuala ya kwenda kituoni. Da uongo dogo.
Kaka, habari zenu?
Amepotea. Serikali yenyewe haiamini uchawi dogo.
Kaka, habari zenu? Nawasalimia na maana hamnisikii. Basi tuachane na hayo, nahitaji boda.
Avaa kama kuna mtu anatuita huko. Wewe unamuona hapo?
Hamna, nasikia sauti.
Sasa mbona sauti ipo karibu sana hapa tumuoni?
Hii jamani, hebu acheni basi masiara, ina maana mnioni hapa na kuwaita kote, kuwasalimia kote. Huu ni usiku mjue. Nahitaji boda mimi niondoke.
Wewe mbona unaonekana huyu? Oh, afa analeta boda kabisa afu mtu mwenyewe tumuoni.
Jamani, hebu acheni basi masiara, ina maana mnisikia au mnioni hapa, mnanitafuta au?
Odogo, unasikia toto hapa tumuoni.
Hiyo mnaniona hapa, ina maana nyinyi hamnioni. Nahitaji boda. Safiri sasa hivi usiku.
Wadogo, tunzetu mwanangu, oa. Twende mwanangu dogo.
Haikuwa sana ki.
Kwani mimi nani? Mbona wananikimbia kama vile hawanioni? Ndio. Sasa hivi usiku niende wapi sasa? Mbona mimi niko vizuri tu, kwani nina shida gani? Ndo yale yale niliyoyakimbia kule yamejirudia tena hapa.
Chumba cha siri hicho kina mambo yalojificha. Chumba cha siri hicho kina mambo yalo.